Na polisi, oya oya, polisi kweli kweli, polisi kweli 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 kweli, polisi polisi kweli.
Afanye kazi nani huko ndani?
Anayehudumu humo ndani sisi. Sasa hata tukifungua hapa watu wataingia kuomba huduma humo ndani, hawatahudumia kwa sababu wanaohudumia humo ni sisi, tuko nje huku.
Ni sisi.
Kwa hiyo sisi tumemzuia hapa mkuu wa shule asiingie huku kwa sababu sisi tuna njaa watumishi wake, na hata watu wasije huku kupata huduma, hakuna huduma huku. Wanaotoa huduma ni sisi ambao tuko huku nje, hatukuta nje.
Watatukuta nje, watatukuta nje. Na cha zaidi,
Kwa hata tukitoa hili bado wataingia huko. Na hapa getini hapa kuna mtu ameajiriwa hapa kufungua hili geti.
sisi mgomo wetu sisi ni wa amani. Ni wa amani.
Kuna mtu ameajiriwa kufungua hili geti. Hawezi kulifungua wakati hajalipa mshahara. Limefungwa manake ili afungue hili geti aendelee kuhudumia, alipwe.
Alipofungua nani sasa?
Atafungua nani?
Wakati jana.
Hatima yetu ni kwamba sisi tutaendelea na huu mgomo mpaka tupate kile ambacho tunahitaji kupata, tutimize mahitaji yetu ya kifamilia na mengine, ili tuweze kuwa comfortable tunapokuwa madarasani kufundisha. Kwa hiyo hatutarajii kuingia madarasani kama hatujapata kile ambacho tunahitaji kupata. Hauna mkomo, hamna kikomo mpaka pale ambapo tutasikilizwa.
Hao kusiwe na ushawishi wa watoto kugoma kwa ajili ya kwamba watoto wasababishe uharibifu, kwa maana hii ni miundombinu tumeitengeneza na sisi tunategemea tuitumie. Ina maana kama sisi tutawashawishi watoto waharibu, na ajira yetu itakuwaje mbeleni? Ina maana au sisi tumeshajipanga kwamba hapa tufanye uharibifu alafu tukapata ajira kwingine, haitapendeza. Kwa hiyo tunategemea kwamba hata kama ni migomo inaendeshwa kistaarabu, kisomi, na ndio maana tunasema kwamba hauwezi hata kama kwenye jamii umeenda unafunga barabara. Kwa mfano mtu amechukizwa kule anafunga barabara, na barabara huku tunategemea inatumika kwa mambo mengi. Hata hapa unafunga kwamba wewe kwamba watu hawakutimizii, unatoka nyumbani unakuja unagoma, unafunga nani? Kaa nyumbani au mnapanga huko nyumbani, mnaenda kwa mkuu wa wilaya, mnaenda mnamwambia tatizo moja mbili tatu, atakuja kulitatua. Ina maana tutakachokifanya hiki sidhani kama jambo linaweza likatatulika haraka sana. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba tu kwamba tutawanyike tu, kama tunaelekea hata ofisi zingine ili tukapate ushauri, tukapate usaidizi. Umeona? Lakini pia na mahakama zipo. Ina maana kama mkiona kwamba usaidizi haupo, mnaweza mkaenda mahakamani kufungua kesi kwa ajili ya kudai haki yenu, kwa sababu mna mikataba na kila kitu kinajulikana, na hata transaction zinafanyika kwenye benki. Ina maana mna uwezo wa kutoa ushahidi wa kwamba sisi bana, unaona hata kwenye akaunti nani, kama ni mishahara inaingia muda fulani. Kwa hiyo mambo yanaenda ni kisomi zaidi. Kwa hiyo hiki kitu tunachokifanya ni kitu ambacho ni kilikuwa cha zamani sana, na ninategemea walimu wengi ni watu wasomi waliopita vyuo mbalimbali.
Kimsingi ni kwamba leo hatutaenda huko, ila kuanzia kesho tuna hatua zingine za kuzichukua, kwa sababu unapoanzisha jambo lazima uende kwa hatua. Je, hiki nilichokifanya leo nimelia na machozi haya, machozi yangu mtu ameyasikia? Kama hakusikia, hatua nyingine inafuata. Na kimsingi sisi wote tunapotuona hapa tuna kadi za chama, ni wana CCM, na kama ulivyosema hii ni mali ya CCM, ni kweli.
Tumelipia miaka 10.
Umeona, ni kweli. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tu afisa, tumekuelewa na tunajua. Umeona, wala hatuogopi kupanda kwenye ile gari kwa sababu kuna kodi zetu mle. Tutapanda tu, hamna shida. Lakini kwa leo hatutapanda kwa sababu tuna program nyingine kesho. Ndio maana afisa, hapo umeona hapa hatuna wanafunzi. Tunatumia akili sana. Huyu mwanafunzi hahusiki na mshahara. Mshahara ni wa kwangu mimi au ni wa wafanyakazi? Huyu mwanafunzi mshahara unamhusu nini? Isipokuwa sasa wasiwasi wangu mimi afisa ni kesho. Jana tujaingia darasani, maana hatujapata hela. Leo hatutaingia darasani, hatutapata hela. Kuna uwezekano wale washikaji wale walioko ndani wale wataanza kudai haki.
Na ni kweli hawa ni wafanyakazi wenzangu, kwa maana wafanyakazi wangu, na kimsingi kwa wanachokidai ni kweli ni sahihi. Mshahara mwezi huu bado haujaingiziwa, na utaratibu wa taasisi ni kwamba mishahara yao inatoka izidi tarehe 25. Sasa kuna changamoto ambayo ilitokea ambao nadhani viongozi wetu jumuiya ya wazazi makao makuu ambao ndio wamiliki wa akaunti za makusanyo ambao ndio fedha zipo huko, kuna changamoto ambayo ilitokea kidogo. Sasa nadhani tulikuwa tumepata hii changamoto, Jana tulifanya kikao baada ya kusikia minong'ono kwamba kuna wanataka stahiki zao na kuzingatia walio wengi wana mikopo benki, kwa hivyo marejesho yanawakata. Kwa hiyo tukaeleza kwenye vikao. Sasa yale ya kwenye vikao nilidhani pengine ndugu waandishi mungenivumilia kidogo mpaka mamlaka zitakapokuja, kwa maana wamiliki, hasa Chama cha Mapinduzi ambao ndio mlezi na msemaji wa hayo mengine. Athari inaweza katokea, na ni kweli shule imeperform vizuri na wanafanya kazi sana, na kama unavyoona mazingira ya shule ni tulivu na hatujai kupata changamoto ya namna hii. Pengine hii miezi miwili mitatu kuna changamoto ambayo pengine viongozi wetu kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa ambao ndio mlezi wa taasisi wataifanyia kazi. Kwa mimi nasisitiza zaidi kwamba naomba hili jambo nilifikishe kwanza kwa wenye shule, ndio wao watalisemea zaidi. Lakini pia kwenye shule kuna bodi. Kwa hiyo nimeshawasiliana na mwenyekiti wa bodi toka jana lilivyotokea hilo jambo, lilivyoanza vuguvugu. Na leo nadhani mwenyekiti wa bodi atafika sio muda mrefu. Bahati mbaya jana alikuwa yuko hospitali na mimi jana jioni nikaa nimeenda msibani Busokelo huko. Kwa hiyo ndo nafika sasa hivi. Kwa hiyo nilipopata taarifa kwamba kuna moja mbili tatu kinachoendelea, nikakimbia sana na gari kwamba angalau nifike niwasikilize wenzangu.